الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado Kizingitini, Masha Allah tabarakallah, mkusanyiko huu wa akina mama kwa uhakika sikuutegemea. Mnajua kwa nini sikuutegemea? Kwa sababu tangia nimefika Kizingitini, wakati napita hapa na pale, nilikuwa sikutani na wanawake, mpaka mwenzangu akaniuliza, kisiwa hiki hakina wanawake? Kwa vile tumezoea kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kila unakopita kulia kushoto wanawake, na afadhali wawe wamevaa vizuri, wamevaa kiasi ambacho unajiuliza nguo hii ya mtoto wake kaivaa kwa bahati mbaya au ya kwake. Ni bishara njema sana kwa Waislamu akina mama wa Kizingitini kukifanyia kazi kitabu cha Allah na mafundisho ya Qur'ani tukufu. Katika sura ya 33, Suratul Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa wasia kwa wake zake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia nini? Allah anawaambia wake wa mtume, waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Subhanallah. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Enyi wake wa mtume, tulizeni, tulieni katika majumba yenu, musipende kutabarraj kama walivyokuwa wakitabarraj wanawake wa zama za ujahilia. Kwa hivyo hata wakati nakuja, mmoja ya vijana wangu ananiuliza watakuwepo kina mama? Mashaallah, ni wanawake ambao wanatulia katika majumba yao. Allah awazidishie akina mama wa Kizingitini kila la kheri. Mada yangu inasema ndoa ni stara kwa mtoto wa kike. Ndoa ni stara kwa mtoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alayhi salam, alimuumba akiwa wapi? Mbinguni.
Alianza kuumbwa yeye au alianza kuumbwa Hawa? Alianza kuumbwa Adam. Adam akawa anaishi katika mbingu, anapata kila anachokitaka, kula bure, kunywa bure, kulala bure, maisha mazuri nambari moja alikuwa akiishi huko mbinguni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameona, Allah subhanahu wa ta'ala ameona baba yetu Adam alayhi salam, pamoja na kwamba anaishi mbinguni, hana tabu, hana dhiki, hana tafash, anapata kila anachokitaka. Lakini Allah ameona baba yetu Adam alayhi salam bado alikuwa hana sakina na utulivu, bado alikuwa ana mapungufu. Mapungufu yapi alikuwa anayo? Ya kukosa utulivu. Na utulivu, as-sakinatu kullu sakinati hiya fi nikahi wazawaj, utulivu wa uhakika kabisa na saada, furaha hupatikana katika ndoa. Bachela na bachelati hawana utulivu. Mujitahidi sana kunielewa, naongea lugha ya kwetu huko Dar es Salaam. Bachela mnamjua ni nani? Mwanaume ambaye hajaoa. Bachelati mwanamke ambaye hajaolewa. Sasa Allah anasema wa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, Adam na Hawa. Kisha kupitia Adam akamuumba mwenzake, mshirika wake katika maisha, liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia. Walidhalika, ndoa ni katika alama miongoni mwa alama zinazojulisha juu ya uwepo wa Allah jalla fi ula. Msikilize Allah anasemaje
Confirm pin yako.
katika suratu Al-Ankabut, katika suratu Rum. Allah anasema hivi: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi addallati ala wujudihi wa wahdaniyatihi, miongoni mwa alama zinazojulisha juu ya uwepo wa Allah, juu ya ukubwa wa Allah, na ni kwamba Allah ni mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote, ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wake. Lengo ni nini? Litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia nyinyi wanaume. Ndoa ni utulivu kwa wanaume na ni utulivu kwa wanawake. Kisha Allah akasema, Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia baina yenu mke na mume mapenzi na huruma. Nani aliyejalia mke na mume kupendana, kuhurumiana, kuthaminiana, kuenziana? Ni Allah jalla fi ula. Walidhalika Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa, ayu nnasi ahabbu ilaik, ni mtu gani katika watu unampenda sana ya Rasulullah? Ni yupi unayempenda sana hapa duniani nambari moja? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakugeuka kulia wala kushoto, hakupepesa macho, akasema Aisha, mke wangu Aisha. Akaambiwa, ya Rasulullah, hatukusudii wake zako, tunakusudia masahaba zako hawa wa kiume. Akasema abuha, ninayempenda nambari moja katika masahaba zangu baba yake na Aisha, ambaye ni nani? Abu Bakar. Wanaume wa sasa hivi ukiwauliza nani unampenda namba moja duniani, niliwahi kumuuliza mmoja, mtu wa kwanza unayempenda duniani namba moja, mnajua alivyonijibu? Kanambia Allah. Nikamwambia nasema mtu, Allah ni mtu? Akasema sijakuelewa Sheikh, baba yangu na mamangu. Nikaona huyu sasa anahepa huyu. Nikasema tumtoe Allah na Mtume Muhammad, tumtoe babako na mamako, nani mtu wa kwanza unampenda? Akanambia mtoto wangu fulani. Nikamwambia wapenda yai unashindwa kuipenda kuku? Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Kati ya mtoto na mama nani anastahiki kupendwa? Ni mama. Hata hawa wanaume wawili wako mbele yangu nikiwauliza, Sheikh Somo wewe si profesa wewe? Nani mtu wa kwanza wampenda? Unaona hiyo? Mtu wa kwanza nimesema Allah si mtu. Unaona hiyo? Tumweke Mtume Muhammad kando, babangu na mamangu tuwaweke kando. Sasa huyu anashindwa kusema ukweli kwa sababu ana wake wawili, itakuwa ugomvi. Hata we mwanamke uliyeolewa ukiulizwa nani hani wako, nani baby wako, nani? Sema mume wangu, usione aibu. Watakwambia umeshikwa, mwambie naam, kanishika bwana, sisikii sioni ila yeye. Na wanaume nawaambia vile vile, ninawapasha sana msikitini huko nikiwa nao. Mtume Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad. Anaulizwa nani mtu wa kwanza nambari moja unampenda, hakuangalia kulia kushoto, kasema mke wangu Aisha. Lakini wanaume wa zama hizi kusema moja kwa moja nampenda sana mke wangu, ataambiwa limbwata. Mnajua limbwata? La haula, Kiswahili cha kwetu huko. Limbwata maana yake kalishwa mauchawi na mke wake, kashikwa huyo. Mtume Muhammad kalishwa mauchawi? Bibi Aisha alimkorogea? Bali Bibi Aisha anaulizwa Mtume anaporudi nyumbani alikuwa anafanya nini? Alisema nini? Kana yaqumu bimihnati ahli, alikuwa akisaidia kazi mke wake.
Wanaume wa Kizingitini wanakusaidieni kukuna nazi? Kama yuko mwanamke mume wake anamsaidia kukuna nazi, kumkatia vitunguu, nyanya, kwetu nyanya maana tomato, sawa? Naomba niambie, nitampa zawadi mume wake na nitamtangaza kwenye muhadhara wanaume kwamba huyu afata sunna ya Mtume. Hamna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa maana hiyo wao ni wabora kuliko Mtume? Na kuulizeni, wao ni wabora kuliko Mtume? La wallah. Mtume akiingia nyumbani kwake, kana yaqumu bimihnati ahli, alikuwa akisaidia wake zake kazi zao. Wanaume wa sasa simu yake hii anaishi nayo masaa 24, na akirudi nyumbani vidole vinafanya kazi kama cherehani vile inashona. Tayib, wanawake, mimi kama dai nafanya da'wa kwa miaka mingi, alhamdulillah, najua ya kuwa wanaume wengi wanadhulumu wake zao, na ninawaambia kila siku, wanaume wengi hawatendei haki wake zao. Mwaka 2007 mpaka leo sijasahau, mwanamke alinipigia simu anasema yuko na mume takriban miaka mingapi katika ndoa, hajawahi kumwambia I love you. Yeye anamwambia mume wangu I love you, anasema sawa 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 sawa. Akasema Sheikh, nikadhani kizungu labda anaona labda ni vibaya, ni haramu I love you. Nikamwambia Kiswahili, nakupenda mume wangu. Akaambia nimesikia. Akamrudia tena nakupenda. Nini mwanamke? Mwanamke ni kama mtoto mdogo, hakuna mtu anaridhika mapema kama mwanamke. Nakupenda, anataka umwambie na mimi nakupenda. Akamjibu, kampa bomu limemvunja moyo, akanipiga simu ananiomba ushauri. Anamwambia ningekuwa sikupendi ningekuoa mimi wewe. Wakati Bibi Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi naye maisha mazuri sana. Mpende mume wako na wanaume wapendeni wake zenu. Kazi kubwa wanaoifanya wanawake tunaijua. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni nani mtu wa kwanza kumwamini? Mwanaume, mwanamke? Mwanamke. Khadija mke wake alimsupport Mtume Muhammad kwenye da'wa. Nani mtu wa kwanza kufariki shahid kwa ajili ya dini ya Allah? Ni mwanamke, anaitwa nani? Sumayya. Qur'ani imewatukuza wanawake, Qur'ani imewapa heshima wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wasia zake za mwisho mwisho, wakati anaumwa anakaribia kufariki, moja ya wasia anasema istausu bin nisai khaira. Anatoa wasia kwa wanaume wajitahidi kuishi na wake zao kwa kheri. Akina mama, hongereni kwa subira, mna subira sana nyie. Ingelikuwa hamna subira duniani hakuna mwanaume mwenye mke, tushaachana siku nyingi. Na Allah awazidishe subira na awalipe malipo mema duniani hadi akhera. Lakini wewe waweza kumbadilisha mume wako bila ya kumfanyia uchawi wala kwenda kwa mganga wala limbwata wala chochote. Mwanamke mmoja Misri alimwendea shekhe wa Kimisri, Akamwambia, nataka unifanyie dawa nimweke hapa. Mimi najiuliza, ukimweka hapa tena sitakuwa mdogo mdogo, mshamfunga hivi. Shekhe akamtazama akamwambia, nini unataka nini? Sitaki aone asikie ila mimi. Jamani, kama hatoona hatosikia, sikipofu tena huyo. Shekhe akamwambia, umekuja kwangu, nani amekuelekeza? Akasema, nimeambiwa sifa zako nimepata, wewe ni mtaalamu. Akasema, wallahi wewe umenishinda kwa uganga. Sasa mimi ni mganga, lakini wewe ni mganga mkubwa kuliko mimi. Nyota zangu zimesha kuona, marohani yangu yamesha kuona wewe mkubwa kuliko mimi. Mwanamke kaanza kuogopa, mimi sijui chochote, mimi nimekuja kwako unisaidie. Akasema, wewe mwenyewe hapo ulipo ni mchawi mkubwa, unakuja kwangu mimi nikutengenezee uchawi wa kumshika mume. Mwanamke kaanza kulia, walidhalilisha. Akasema tulia. Akamwambia, mara yako ya mwisho kupendeza mbele yake ilikuwa lini? Asema sikumbuki. Kaambia hiyo shida hiyo. Akamwambia, akirudi nyumbani unalalamika harudi nyumbani mapema, unamwekea chakula on time? Akasema hapana. Akiingia kwenye bedroom yake anakuta safi, maudi, mahanjam hanjam. Akasema hapana. Akamwambia, usitafute uchawi, nenda kabadilike, fanya hivi na vile, mume wako atakuwa haoni hasikii ila wewe. Kuna wanawake hapa, mara ya mwisho amependeza alipokuwa bibi harusi, na siku akipendeza kapaka mawanda, mnasema wanda eh? Akapaka mapoda, malipstick, ujue anaenda wapi? Harusini. Paka watoto wanajua ma watoka waenda wapi, ma anajua mama huwapendezagi nyumbani. Hii ni tatizo sasa kwako. Lakini kila siku akikukuta wewe bi harusi haoni asikii. Afadhali Kizingitini, mashallah mko vizuri. Mombasa tukienda, Dar es Salaam tukienda, wanaume wakitoka tu nje, mwanamke kapendeza utadhani nani. Akipita huku kapiga mamini skirt, akipita huku mwanamke akiangalia anatamani. Kwa nini mke wake hafanyi hivyo? Kina mama, mkitaka kuwashika waume zenu muwazuzue. Unajua kuzuzua eh? Muwachanganye akili. Mnawachanganya vipi? Kwa kuwakorogea? La, aingie nyumbani usiku wa leo akusahau. Unamfungulia mlango hajui ni wewe au nani, mwambie ni mimi. Mwanamke hupaswi ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye bedroom yako ukavaa majuba, madera, utakiwi. Hizo hizo nguo anazovaa wanawake, matop, vimini vidogo vidogo, kanunue mvalie bwana chumbani, we na yeye tu, kwa sababu hizo ndo zinamrusha roho yeye mtaani. Wewe juba kwenye jikoni, ukiingia chumbani juba, akija kwenye kitanda anakuta miko iko kwenye kitanda na sufuria. Fukiza kitanda mapema, weka kitanda shuka zuri. Nyinyi ni watu wa pwani, mnajua. Weka maneno ya mahaba pale. Mapenzi ni maua, popote huchanua. Weka maneno ya mahaba, you are welcome habibi. Ndio Uislamu. Hawa hawatoona hawatosikia ila isipokuwa nyinyi. Lakini nyinyi mnajisahau. Mume anakupokea na harufu ya vitunguu saumu na vitunguu maji. Ukishajua taimu zake, nenda kakoge, Kajipake, kajiandae, uwe kama malaika kama wanavyosema. Ndoa ni saada, ndugu zangu. Katika Musnad ya Imamu Ahmad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man tazawaja faqad istakmala nisfa dini, atakayeoa amekamilisha nusu ya dini. Ndoa ni nini? Nusu ya dini. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Allah katika nusu iliyobaki. Allah subhanahu wa ta'ala amemwita mke kuwa ni vazi la mume na mume ni vazi la mke. Katika aya iliyo maarufu anasema nini? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi wanaume wake zenu ni mavazi yenu. Unajua vazi ina kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza ya kusitiri, kazi ya pili ya kupendezesha. Kwa hiyo mwanamke humsitiri mwanaume na humpendezesha. Lakini nyinyi wanawake, wa antum libasun lahunna, wanaume ni mavazi kwenu. Kitendo cha kukuoa amekusitiri na amekupamba kwa ndoa. Hapa Kizingitini wasioolewa wako wangapi? Ambaye hakuolewa mkono juu, nitamwombea Allah kwa utukufu wake ampe mume mwenye kheri na baraka. Mkono tu juu. Mnaona aibu? Mashallah, wote mmeolewa. Sasa mbona vijana Ijumaa hapa wanapiga picha na mimi? Sheikh tuombee, Sheikh tuombee kwa Allah tujalie tuoe. Mabarobaro kibao wamenifuata jana hapa, wanasema niwaombee kwa Allah waoe. Na mimi namwomba Allah, ya Allah, ya Rahman, ya man allama alquran, ya Rahman, ya man ala alarshi istawa, waozeshe mabinti akina mama wa Kizingitini ambao hawana waume, tena wajalie wapate waume wenye kheri na baraka, waume ambao hawatosikia hawatoona ila wao wake zao. Wajalie waume wacha Mungu, wajalie waume waadilifu, wajalie waume waaminifu, wajalie wanaume mahensam boy. Ndoa ya Kiislamu ili iweze kusihi lazima tufate masharti. Shurutu sihhati nikah, masharti ya kusihi kwa ndoa. Sharti la kwanza kabisa ni ridha almar'a, lazima binti anayeolewa aridhie. Kama binti yako hajaridhia usimlazimishe. Na hapo nikwambieni kitu kina mama, dunia ya sasa sio dunia ya zamani. Akina mama wengi wenu hapa mliolewa na wazee. Inawezekana mume wako hajawahi kukuona, amekuona siku ya harusi. Uongo kweli? Watoto wa sasa wanakutana, wanawasiliana, wana chat. Watoto wa TikTok, wama adraka ma TikTok. Watoto wa I love you, I love you too, miss you, miss you too. Kila mmoja kafa kaoza kwa mwenzake. Ukigundua binti yako ana chat na mwanaume, mwambie mlete aje akuoe, kwa sharti idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Kwa sharti awe ana sifa mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, atakapokujieni mtu ambaye dini yake imewaridhisha na tabia zake imewaridhisha, muozesheni. Mtume Muhammad anasema mwanaume anastahiki kupewa mke awe na sifa ngapi? Mbili. Sifa ya kwanza dini, sifa ya pili tabia njema. Lakini Waislamu wa sasa hamwangalii tena dini na tabia njema, mnaangalia nini? Pesa. Haya, itakupeleka wapi pesa? Ni wanaume wangapi wana pesa wameoa, wanatesa watoto wa watu kwa sababu ya pesa zake? Allah anasemaje? Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, waozesheni wasiooa na wasioolewa katika nyinyi. Allah anazungumza na wazazi, anawaambia wazazi, enyi wazazi, waozesheni wasiooa katika watoto wenu wa kiume na wasioolewa katika watoto wenu wa kike. Yani nimesema mabachela na mabachelati, lugha ya kwetu huko. Kisha Allah anasema mpaka wajakazi wenu, watumwa wenu, zama hizo waozesheni, wasikae bila ya ndoa. Kisha Allah akaahidi akasema, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih, ikiwa watakuwa maskini Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Matajiri wa duniani asilimia zaidi ya 80 kama si 90 walikuja kupata utajiri baada ya ndoa. Fanyeni research mtaona. Kina mama msiridhike kukaa na mabinti nyumbani. Roho ya kuuma kumtoa mtoto wako asiolewe. Allah ndivyo alivyotuumba. Akituumba tukakuwa, mwanamke aolewe, mwanaume aoe. Mtume anasema mkiwakataa wenye dini na tabia njema, illa tafalu takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Ni wasichana wangapi maskini wamedanganywa na mabarobaro wakawaharibu? Yapo hayapo? Sasa wasubiri mpaka binti yako aje aharibiwe, akuletee aibu na fedheha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Somo, mwite Sheikh Bahero, namuona alikuwa nje, ametoka Mombasa kwa ajili ya kunisindikiza. Sheikh Bahero Muhammad. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwozesha binti yake Ruqayya Uthman ibn Affan. Ruqayya akaishi naye, wakaja mpaka Ethiopia katika hijra ya kwanza na ya pili kutoka Makka kwenda Al-Habasha. Ruqayya ameenda Ethiopia akiwa mjamzito. Baadhi ya ulama sira wa tarikh wanasema mjukuu wa kwanza Mtume Muhammad amezaliwa Ethiopia, mtoto wa kiume, na akafariki akiwa mchanga, akazikwa katika ardhi ya Ethiopia. Ruqayya akarudi tena na mume wake, wakaishi. Ruqayya akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Amempa nani? Kampa ndugu yake Zainab, ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Nani leo anaweza kufanya hivi? Mume wa mtoto wako, Mwenyezi Mungu aepushe, amefariki, baada ya eda wamwozesha ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Wapo wenye imani hii siku hizi? Kwani ni haramu? Ni haramu? Kumbe ni haramu? Si haramu. Mtume kwa kuwa anajua kapata mkwe, kapata mcha Mungu Uthman, kahifadhi Qur'ani kichwani, kampa binti yake wa pili. Binti yake wa pili hakuwa na umri na yeye, baada ya miaka akafariki. Mtume anamwambia Uthman, lau ningelikuwa na msichana mwingine hajaolewa ningekuozesha. Angekuwa wangapi? Watatu. Dunia tulionayo ni dunia ya fitna, ni dunia ya mitihani, ni dunia ya kuharibika kwa vijana wetu. Mitandao ya kijamii imeharibu watoto, maekta maactress wameharibu watoto, waimbaji wa kwetu ndo kabisa wamefika mpaka huku, kina Diamond kina nani, wameharibu watoto. Hakuna laana kubwa kama hiyo. Leo yuko na msichana huyu bibi yake, social media yaonyesha wana mahusiano, kesho kaachana, anamchukua mwingine, anachukua mwingine, anachezea watoto wa kike kama vile sijui kitu gani. Mtoto wako anakuwa anaona, ataona ni kawaida kumbe kuwa na boyfriend na girlfriend. Mtoto akishakuwa mkubwa, stara yake ni ndoa. Utamng'ang'ania mpaka lini? Si afadhali umwozeshe alafu siku ya harusi badala ya kufurahi ulie kwa uchungu? Lakini upaswi kulia, bali unapaswa ufurahi kwa sababu ni furaha ya mtoto wako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajali dunia, anaangalia mwanaume bora ni nani, alikuwa akiwapa watoto wake. Kina mama wa Kiislamu, sharti la kwanza la kusihi kwa ndoa ni nini? Yule binti aridhie, ridhaa ya binti. Kama hataki basi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tunkahu albikru hatta tustadhana wala tunkahu thayyibu hatta tustamara, msichana bikra haolewi ila kwa idhni yake. Na akasema Mtume, wa idhnuha as-sukut, idhni yake si lazima anyanyue mdomo akasema namtaka mama huyu. Akinyamaza tu tayari manake ameridhia. Kama hajaridhia ataonyesha tu hataki. Na mwanamke thayib ambaye si bikra, ameshawahi kuolewa, pengine kaachika au kafiwa, haolewi ila kwa amri yake. Hilo mulizingatie. Sharti la pili, idhnul wali, idhni ya wali. Wali ni nani? Baba au mama? Wali ni baba. Kwa nini? Allah ndio alivyoweka, fa'alun lima yurid, anafanya atakavyo Allah. Na mwanaume ndio msimamizi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Qur'an inasema fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhni ya watu wao. Kuna vijana wana tabia, akileta posa akikataliwa anatoroka na msichana.
Nenda naye Makka mpaka Madina, ndoa yako haiwezi kusihi, kwa sababu ndoa haiwezi kusihi bila ya idhni ya wali. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa itakayosihi illa kwa idhni ya wali. Na wababa wa mama, mkaambie waume zenu wasiangalie pesa. Pesa ni mapito. Hata ukipewa milioni 1 ya Kenya utadumu nayo mpaka akhera? Utafanyaje? Tena siku hizi pesa ndo haina baraka. Utasema hapa nikipata 5,000 nitafanya kadha kadha kadha. Ukipata 5,000 unaona haitoshi, bora ungepata 10,000. Waambieni waume zenu, msikubali kukaa na wasichana nyumbani, wamekuwa wengi, wakija waume wenye kheri. Waambieni wasichana wasali istikhara, wamwombe Allah ushauri kama anafaa Allah amuonyeshe. Na binti akikubali na mnaona mwanaume ni mzuri, ana dini, ana tabia njema, muozesheni, msiangalie mali. Lakini leo Waislamu wa zama hizi tunapenda makubwa. Mtachekwa. Sikiza Mtume anasemaje? A'dhamuhunna baraka aisaruhunna muuna, mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ni yule ambaye harusi yake ilikuwa ni simple. Harusi wiki nzima, leo siku ya hinna, kesho siku ya rubut, kesho kutwa si siku ya nini, kesho kutwa sijui kitu gani, ngoma za kimila, kesho kutwa hall, wa ma adraka ma hall. Haya, fikiria uko kwenye hall, hall imeanguka tii, wote mmekufa, mnaenda wapi? Kila mmoja angalie time ya sala imekupita, warusha roho tu, mpaka inafika sehemu msichana kashika dini na swali sala tano, kwa bahati mbaya siku yake ya furaha haswali. Kwa nini? Mama anamwambia usintie aibu, mapiko hayo ghali haya, mambo kutetea udhu huko sitaki. Msichana anabaki anashindwa kutia udhu. Kwa nini? Kwa sababu kapakwa hinna, kapakwa piko, kapakwa kila kitu, mapoda. Time ya sala imefika, mama anamwambia hakuna kuchukua udhu, hakuna kuswali. Anakwenda kwenye ndoa yake ili hali sala mbili tatu imempita. Billahi alaikunna, niambieni ndoa hii itakuwa na baraka? Hamjawahi kusikia kisa alichokitoa shekhe mmoja wa Kimisri katika mashekhe wakubwa? Msichana mdogo mashallah, ameolewa. Siku ya harusi akiwa wapi? Saluni, anatengenezwa. Time ya sala imefika, akasema nina wasiwasi na udhu wangu, na kwenda kurenew udhu. Mama kamwambia nitakuachia radhi, yani kuswali wamwachia radhi, ushapakwa wewe, washakute, utaharibu kila kitu, gharama. Sasa unafikiria nini? Gharama ya dunia, ufikirii kumsujudia Allah binti yako. Binti akasema hapana, potelea mbali na gharama zenu na mapiko yenu na mapoda yenu manala malipstick yenu na mazagazaga yenu, potelea mbali. Katoka kachukua udhu, anaswali, anamsujudia Allah.
Subhanallah, akiwa katika sijda Allah amemchukua, amefariki. Hebu niambie, Allah anajua yeye, si hatujui. Kwa akili yako ya haraka haraka, binti huyu wa kheri wa shari? Binti huyu anaenda wapi? Haya, asingechukua udhu, asinge swali, akamsikiza mamake. Sawa, piko hinna itaharibika, udhu maji, afu akafa na mapiko yake na mahina yake. Sala aldhuhri imempita, alasri imempita, almaghrib imempita, isha imempita, akafa. Ingekuwa hali yake ni mbaya sana. Nimehudhuria Dar es Salaam, kuna pahala panaitwa Tabata. Tabata Kisukuru, wanajua Watanzania, kwenda kufungisha ndoa ya msichana msomi, ana masters, kasoma Uingereza, amekaa London. Mahari yake mnaijua? Mahari yake mimi ndio nimefungisha ndoa. Kasema asome mbele yangu Suratul Fatiha mara tatu kwa ufasaha. Akikosea fatha, kasra, Sheikh atasema ndo judge. Watu wanajiuliza, una masters, mahari yako Suratul Fatiha, waidharau Suratul Fatiha wewe? Leta, weka Suratul Fatiha hapa na weka milioni 100 ya Kenya, weka dunia nzima hapa na Suratul Fatiha hapa, ipi bora? Suratul Fatiha. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, masahaba Mtume alipowatuma wametoka pahala wanaenda, Mtume kawatuma wanaenda kwenye vijiji, kwenye kile kijiji chief wa kijiji amegongwa na nyoka, mpaka umefungwa, mvua yanyesha, baridi ni kali, wamekataa kuwafungulia kuingia. Mji mzima, kisiwa kizima, wanahangaika na chifu wao, sumu ya nyoka yapanda kwenye mwili wake. Masahaba wamekaa nje, hawana kivuli wala mwamvuli, wanapigwa na mvua usiku na upepo. Baada ya masaa anakuja mtu mmoja katika maaskari wale, anawafata, anawauliza, kuna daktari katika nyinyi aje amtibie chifu wetu huyu? Akasema mimi hapa daktari. Masahaba wenzake wote wamemkodolea macho, situwajuana sisi, tangia lini wewe daktari? Wakakaa kimya, kipi kimetokea? Akaenda akakabidhiwa, akamshika mguu wake sehemu ambayo nyoka amegonga, kasoma Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akawa anatemea arrahmanir rahim mara saba, mguu umepona papo kwa hapo, tit for tat, sumu yatoweka. Wamefurahi, kapewa mbuzi 100 kama zawadi. Leo wewe binti yako akisema nimekubali mahari yangu msahafu, wewe msahafu wantia aibu mimi wewe. Wallahi aibu unayo mwenyewe. Kitabu cha Allah unaona hakina thamani mbele yako. Misahafu yamejaa bwana, mimi mwenyewe nalo ndani. Ishu sio kwamba imejaa, imani ya binti yako. Kwa hivyo kina mama na kina baba, msiwawekee vijana usiku. Nini maanake? Msiwacheleweshe, wache waolewe, wache waoe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari zake zote alizotoa kwa wake zake, hata mabinti zake, hajawahi kuzidisha dirham 400. Kwa sasa dirham za Imarat 400 takriban 350 kitu au 70 kitu, Yaani 400 kasoro sasa hivi ni sawa sawa na dola 100. Dola 100 shilingi ngapi kwa kwenu? 100. Kwa hiyo manake ni 140,000 dola 100. 14,000. 14,000. Na ndio maana wakasema masahaba, lau mahari kubwa ingekuwa ndio fahari na ingekuwa ndio heshima mbele ya Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asingeozesha mabinti zake kwa mahari ndogo. Hamkumbuki hadithi ya yule sahaba? Mtume amefuatwa akiwa na masahaba kwenye msafara, anatembea kwa miguu. Mwanamke akamfuata Mtume akasema, Rasulullah, naomba unioe. Mtume ameona aibu, ameinama hivi. Taimu ikaenda sana, wamesimama, Mtume anashindwa kutoa jibu, anaona haya, pengine alikuwa hajawa tayari, ana mambo mengi. Sahaba mmoja akasimama akasema, Rasulullah, niozeshe mimi. Mtume akamwambia, una mahari? Akasema sina chochote. Akamwambia, nenda kamtafutie shuka. Kaenda kahangaika, akatafuta shuka, amekosa. Ya Rasulullah, nimekosa. Akamwambia, iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute walau pete ya chuma. Pete ya Mtume anataka muozeshe kwa pete ya. Nyie Waislamu wa zama hizi mnakubali pete ya chuma? Ah, dhahabu baba, dhahabu itakupeleka wapi baba? Peponi. Kaenda kahangaika, natafuta pete ya chuma, amekosa. Sina chochote. Waweza kumlisha? Akasema naam, alhamdulillah, pesa ya kula hainipigi chenga. Ishu hapa ni pesa ya pamoja ya mahari. Mtume akamwambia, waijua Qur'an? Akasema naam. Umehifadhi qul huwa Allahu ahad? Akasema ndio. Qul a'udhu birabbil falaq? Akasema ndio. Umehifadhi Qur'an? Akasema ndio. Akasema nimekuozesha, mahari yake ni Qur'an. Nani kizingitini ashaolewa mahari Qur'an? Hakuna. Subhanallah. Kwa hiyo tubadilike, muozeshe binti yako akiwa mdogo, akakae na mume wake, waweze kuishi maisha mazuri. Unajua Arabuni sasa hivi kuna shida iliyokopo, al-unusa. Wanawake wa Kiarabu, Saudia, Khalij zote, miaka 40, 45, 50 hajaolewa. Gari thamani yake ni ndogo kuliko mahari anaitaka. Wanawake ni madhaifu, sisi tuwajua na nyinyi mnajijua. Hata kama kashika dini vipi, mashallah, barobaro akikutana naye akamtia maneno kidogo tu anammaliza. Na wanaume sisi waongo sana, msituamini sana. Narudia, Sheikh Muhammad Bahero alivumilia asikasirike. Wanaume wengi wetu ni waongo. Anapokutaka atakuita mpaka malaika. Niambieni, wakati wa uchumba, mara nakuita hani, mara switi, mara my heart. Allahu akbar, moyo wake mashallah, eh? Mara my banana, mara my ice cream, mara my apple, mara my halwa, mara my peremende. Pale akubembeleza ujue hajakuoa bado. Akishakuoa tu majina yote yameisha, anakuita kwa jina lako, we Khadija, we Mbona wakati wa uchumba hujai kuniita Khadija, unaita baby, sweetie, my honey, mbona ulikuwa muita hivyo? Kumbe alikuwa samaki hajamvua baharini bado, hajakushika bado. Kwa hivyo mtoto wako aweza kusema mashallah na dini yake na nini, huko skuli Allahu a'lam, pengine barobaro sharobaro anaweza kumchezea. Kwa hiyo ndoa ni sitara na stara ya mwanamke ni ndoa. Sharti la tatu katika masharti ya kusihi kwa ndoa, ashahidani, uwepo wa mashahidi wawili. Bwana Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayosihi isipokuwa kwa idhni ya wali au uwepo wa mashahidi wawili tena waadilifu. Sharti la nne, ta'yinul bint, wakati pale kadhi anaozesha amtaje jina binti na kuozesha binti yangu Fatma binti fulan bin fulan kwa mahari mliokubaliana, atajwe jina. Sharti la mwisho, sigha ambayo ni kabul na ijab, na yeye aitike aseme nimekubali kumuoa fulani binti fulani. Ndugu zangu, kwa kumalizia tu, lau ndoa ingekuwa haina maana, Allah angelimwacha baba yetu Adam huko mbinguni, alikuwa akistarehe, kula bure, kunywa bure, kulala bure, mbinguni anapishana na malaika, anafanya ibada masaa yote, hakuna matata huko. Lakini Allah akasema hapana, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Akaona mpatie utulivu. Utulivu ni upi? Ni kumpa mke mwenza ambaye ni mama yetu Hawa alayhima assalam. Ndoa ni nusu ya dini. Shaddad ibn Aus al-Ansari, sahaba, alikuwa kipofu. Siku moja Mtume alimnong'oneza sikioni maneno. Baada ya Mtume kufariki, Shaddad alikuwa akilia, anasema zawijuni, zawijuni, e jama, niozesheni, niozesheni, msinidharau mkaniona kipofu sistahiki kuoa. Fa inna khalili Muhammadan awsani alla alqa Allaha azaba, kipenzi changu Mtume Muhammad amenihusia nihakikishe nioe, nisikutane na Mola wangu hali ya kuwa ni bachela. Kwa hiyo moja ya mafanikio ya vijiji hivi, visiwa hivi, miji yetu kwa ujumla, idadi ya waoaji na waolewa iwe kubwa kuliko idadi ya mabachela na mabachelati. Imekuja athari ambayo baadhi ya ulama wanaitia doa na dosari kwamba si hadithi sahihi, lakini fima maanahu inasema shirarukum uzzabukum, watu wabaya sana katika nyinyi, wenye shari sana katika nyinyi ni wale mabachela wenu. Kina mama wenye wasichana, tuko tayari inshallah, wakija waume wenye kheri tuwaozeshe kwa pete ya chuma. La haula wala quwwata illa billah. Inshallah ya pili sijaisikia hiyo. Unajua wanawake mna shida moja, mna shida ile ya kushindana. Niliwahi kuhudhuria harusi ya tajiri mmoja kule kwetu Tanzania, tajiri mkubwa, hata nikimtaja hapa watoto wanaweza kumjua kabla ya wakubwa, maarufu.
Anaozesha mjukuu wake, msikiti umejaa mpaka barabarani. Watu walibishana sana mahari ilipotamkwa shilingi 5,000 ya Tanzania. Wakasema kwa sababu sana mapesa, atamwandaa mtoto wake, atamletea mabegi, atamletea manini. Je, angemwambia nataka milioni 5, milioni 10, milioni 20? Fikiria tu Fatima bintu Muhammad, Zainab bintu Muhammad, Ruqayya bintu Muhammad, Ummu Kulthum bintu Muhammad, mahari yao hata dola 100 ya sasa pengine haikuzidi. Binti yako ni bora kuliko watoto wa Mtume? Anataka furaha yake. Naam, ndoa ni furaha, atapata kwa mume wake inshallah hizo dhahabu. Alafu ni nani ashafariki akaondoka na dhahabu zake? Si zinabaki? Sasa msifanye jambo hili kuwa gumu, yassiru wala tuassiru. Mtume anasema fanyeni wepesi, msifanye uzito. Roho imeniuma, vijana wanakuja kupiga na mimi picha hapa, selfie na nini. Sheikh, tuombee tuoe Sheikh. Nimekaa na mmoja baadaye jioni kamuuliza nini tatizo, asema uwezo. Nikamwambia hamjitumi, hamtafuti riziki? Asema alhamdulillah riziki ipo. Nini tatizo? Asema wallahi mahari. Allah atakuuliza wewe baba na mama, kwa nini ulikuwa unafanya kuwa ni nzito? Wataka Allah afurahi, watu wakuseme, au unataka watu wakusifie Allah akasirike? Usiangalie watu, waambie ninaweza kumpa mwanangu begi 10, viatu sijui vingapi 20, si kitu gani naweza, lakini nafanya ndoa yake kwa simple. Bwana Mtume anasema a'dhamuhunna baraka aisaruhunna muuna, ndoa yenye baraka nambari moja kuliko ndoa zote ni ndoa ambayo gharama zake ilikuwa ni ndogo. Katika riwaya nyingine, a'dhamuhunna baraka aisaruhunna mahra, ndoa yenye baraka, mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ni yule ambaye mahari yake ilikuwa ni ndogo. Kwani usipopeleka ndoa kwenye holi unakosa nini? Unakosa nini? Hebu atokee mwanamke mmoja abadilishe upepo wa kizingitini yote, nafunga ndoa msikitini, anakuja kuchukua mke wake, njoeni nyumbani, sina cha hall wala babake hall, sina cha ufahari, nafuata dini ya Allah. Wacha waseme. Waswahili wanasema watasema mchana, usiku watalala, tena watakufa. Pengine wewe mama, umri wako wakati unaolewa umeolewa mdogo, binti yako mpaka leo umri wake ni mkubwa, umemng'ang'ania tu, umemng'ang'ania tu. Ndoa ni baraka, ndoa ni sitara, ndoa ni ibada, ndoa ni sunna ya Mtume Muhammad, ndoa ni sunna ya manabii na mitume. Walaqad arsalna qablaka min rasulin, walaqad arsalna qablaka min rasul waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumetuma kabla yako mitume. Walaqad arsalna qablaka rusula, tumetuma kabla yako mitume mbalimbali, Na tumewajalia wake na watoto. Tuko pamoja? Baada ya kusema hayo, taimu sasa inaenda sana. Niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kusahau au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu. Nataka nifungue mlango wa maswali takriban kwa dakika 15. Kama kuna mtu ana maswali anaweza kuandika. Najua maswali yenu mashallah tabarakallah ni mengi sana, lakini tutaweza kujibu yale tutakayoweza. Dakika 15, Sheikh Muhammad utanisaidia kusoma maswali, lakini pia kuangalia time. Nawapongeza sana kwa namna mlivyojitokeza, lakini nawapongeza wakati natembea kwa miguu, naenda pwani, naenda wapi, naangalia Kizingitini, sijakutana na mwanamke. Ni neema kubwa sana hii. Hii yaonyesha dalili ya heshima, ihtiram, mwajiheshimu, mmetulia. Huko mijini wanawake wanazurura bana, kama umekula miguu ya kuku. Unajua mguu wa kuku? Ukila mguu wa kuku utazurura kama kuku. Na inshallah nitakwenda kusema Dar es Salaam, jiji la gharama. Moja ya vitu vimenishangaza Kizingitini, naenda msikitini narudi, baada ya salatul isha na kula chakula cha asha, nawaambia tutembee kidogo, tushushe chakula tuone, tunaenda baharini. Bahari inaenda mbali sana. Wanatuambia vijana pale saa 6 usiku itarudi. Sioni zaidi ya mabarobaro tu, wanawake siwaoni. Sehemu za bichi kama hizi, huko sehemu zenye ufisadi na uharibifu, saa 4 saa 5 wawili wawili, mwanamke na mwanaume baharini. Subhanallah. Lakini nyinyi Allah amekujalieni imani. Allah aendelee kuwaongoza, aendelee kuwahifadhi, aendelee kuwalinda, awape kila la kheri fi dunya wal akhirah.